Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Siku zingine zilizopita, Baba, ukaendelee kuwabariki, ukaendelee kuwatetea na kuwasogelea. Asante kwa wema wako ulio kwa wingi juu yetu. Asante kwa mibaraka zako za pekee. Asante kwa watu wazuri hawa Mungu ambao wako mahali hapa. Ukaendelea kuwabariki na utukufu wako Bwana. Nami mgeni wako ambaye nimesimama mbele yao Bwana, ukaendelee kutukuza kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo na Kristo tunaomba. Wote tuseme amen.
Mwanzo 22 ngapi?
Mstari wa kwanza inasema amri ya kumtoa Isaka kafara. Ikawa baada, mstari wa kwanza, ikawa baada ya mambo haya Mungu alimjaribu Ibrahimu akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee mpendaye Isaka, kaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakayokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri akaenda. Tuendelee kusoma mistari yote. Najua Mungu wangu huyu sita sio kama nyie mnaleta lugha, sio mimi. Wape siri fulani ambayo wengine hawajui. Mimi askofu wangu sijapitia darasa ya shule aina yoyote ya msingi, wala wanasema shule ya Gomani, ila nimepitia masomo ya Bible school.
Amen.
Nimejuaje kusoma? Nimenyimwa na wazazi wangu kwenda shule. Tena nakumbuka ulihonga na debe ulezi kwamba nichunge ng'ombe za kwao, wale ng'ombe hata baadaye sijaziona hata moja. Hata wakati wa kuoa hawajanisaidia hata kambuzi moja. Nimejitahidi mwenyewe. 77 nilipookoka, nilikuwa kwenye dini yangu nzuri, nilikuwa naendesha dini yangu tu, lakini nilikuwa jangili ndani ya dini kanisa. Nimeokolewa mwaka wa 80 mwezi wa pili baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Unajua mtu akijaa nguvu za Roho Mtakatifu hajui huyu ni ng'ombe, anamtoa sadaka kanisani. Hajui kwamba hili ni jengo la kwangu, nauza ili nijenge nyumba ya Mungu. Maana anaona utajiri mwingi ndani yake. Nilipookolewa na kujazwa Roho Mtakatifu, nilienda mlimani kuomba Mungu. Nikamwambia Mungu, nikijua kusoma tu kama mimi sikutoa, mimi nitakutumikia. Ndio nalipa. Ndio maana ninapokutana na changamoto sitaki kutumikia kwa sababu nitakuja kusoma.
Amen.
Sijajua nimejuaje kusoma. Maskini Mungu. Nikanunua Biblia. Biblia nikanunua. Sasa Biblia sinayo hii hapa. Hata kichwa cha Biblia ya sijui inaelekea wapi. Nikikaa naona kabisa. Kana kwamba mimi pia najua kusoma. Wakati ule kuna sifa fulani na kalamu. Kuna hadi moja ni kubwa, kalamu naweka kichwani. Baada ya kufikiria unasema naweka kalamu hii tatu. Kana kwamba wewe ni msomi pia. Na mimi ni msomi, naweka kalamu kama wenzetu. Lakini hata sijui. Sasa baadaye nikamwomba Mungu, Mungu nisaidie. Najuaje kusoma? Ndani ya miezi mitatu. Soma.
Hallelujah.
Mwenzetu wa Bwana. Mwezi wa 5 injili imewaka ndani yangu. Mwaka 81 mchungaji wangu ambaye ni mchungaji amefungua kanisa kutoka nyumbani kwetu mbali, akaniambia, mbona unajua kusoma wewe? Twende tukafungue kanisa yetu tunakutana. Tukaondoka, akanipelekeza kule kwenyewe, akaniacha mimi na kanisa, nikahangaika, nikawa mchungaji wa kanisa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo ukiniambia niache Hata wakuu wa dini yangu mninyang'anye kila kitu, lakini huduma mimi na Yesu mwenyewe. Haiwezekani, kwa sababu ni nadhiri yangu mbele za nani? Za Mungu wa mbinguni. Mungu aliyenifanya niwe nadhiri. Ndio maana siogopi mimi kutembea, ndio maana siogopi kukaa Dar es Salaam siku 10. Nimeacha mambo ya familia na kanisa kule. Ndio maana hata siogopi kutoa chochote, kwa sababu najua ya kwamba baada ya maisha haya kuna maisha ya baadaye. Maisha yale ya baadaye mimi nitaruzukiwa, nitapewa majumba makubwa, nitakuwa na magari mengi, nitakuwa kiongozi wa nchi fulani, nitatawala na kutawala. Sema amen. Wana wa Matemboni, tunapojifunza habari ya kumtumikia Mungu sana sana kwa tendo la imani, Ibrahimu aliambiwa ya kwamba kamtoe mtoto wa pekee ambaye amempata katika hali ya uzee. Biblia inatuambia kwamba Ibrahimu alimwaga mke wake akamwambia mama, alisema Mungu ameniambia kamtoe mtoto. Alisema mama, tunaenda mimi na mwanao, tunaenda kutoa sadaka. Wakaondoka kutoka mahali pale wanaenda mlimani. Njiani, unajua sisi tunakuwekea kwenye mazingira ya imani. Njiani wako mtoto amemkana. Kuni hii hapa. Kisu tunacho. Tunacho hivi. Mwana sadaka, mwana kondoo sadaka kwa wapi? Ibrahimu anamwambia Mungu atatupatia mwana kondoo wa sadaka. Kumbe Mungu anamjaribu nani? Ibrahimu. Wamefika mahali, Biblia inasema Ibrahimu akatengeneza madhabahu kama hii meza, akamfunga Isaka. Na mtoto Ibrahimu, mbona umefunga? Anasema tunaweka mfano tu kutoa sadaka. Tunaweka mfano wa kutoa sadaka. Hakuona kuna nini. Si Mungu wewe umeniambia mimi nikamtoe huyu? Si wewe umeniambia? Ibrahimu haikujalisha kwake ni mtoto wa pekee. Sijui angerudi nyumbani angemwambia nini mwanamke kwamba yule mtoto yuko wapi. Sijui na Sara ingekuweje, wangekaaje na Sara. Lakini napenda nikwambie, maandiko yananena, ukisoma mstari za kule chini, maandiko yanatuambia kwamba tayari Ibrahimu alipomaliza kumfunga Isaka akachukua kisu, anataka kumkata, akashikwa mkono. Ibrahim, Ibrahim, unajua ya kwamba unalicha jina langu, usimnyoshee kijana mkono wako, angalia kule mbele, kondoo dume mwenye nyasi na pembe zake mbili ziko. Akamchukua yule mwana kondoo akamtoa awe sadaka badala ya Isaka. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Na kama ni hivyo basi, akahesabiwa kuwa na imani, na sisi kwa njia ya imani tu watoto wa Ibrahimu kwenye kitabu cha Wagalatia
Amina. Mathayo
10.
10 mstari ule wa 32, neno la Bwana linasema, basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Kila mtu atakaye nikiri mbele za Baba yangu, mbele za watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu. Na mtu yeyote ambaye atakayekiri neno la kwamba siwezi, hataweza, hataweza.
Hata wewe.
Ukisema naweza, kwa yeye anitia nguvu, unaweza. Watu wa Temboni wakikubali wakasema sisi tunaweza kulibadilisha hili jengo kwa ndani ya miezi miwili, kama Wachina wameingia, wanaweza. Haleluya! Wawili wakusanyikapo pamoja, Mungu anasema nami niko katikati yao. Na kama Mungu yuko katikati yetu, basi
Yakobo ngapi?
mlango wa 2 mstari wa 20.
Amina. Waraka wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Niendelee.
Kwanza 25.
Amina. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanaye juu ya madhabahu?
Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake yale. Maandiko yale yalitimizwa alionena Ibrahimu, alimwamini Mungu, ikihesabiwa kwake kuwa ni haki, na yeye aliitwa rafiki wa Mungu. Mstari wa 24. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Mstari wa 25. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine?
Wale. Haleluya.
Amen.
Sikilizeni watu wa Mungu. Sikilizeni watu wa Mungu. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Bila imani haiwezekani kumwendea Mungu. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tunapoenda hemani mwa Bwana lazima tuwe na imani. Unapoenda kanisani, unapofanya jambo lolote, inakupasa uwe na imani ya kumjua Mungu kwamba Mungu wetu anaweza.
Amina.
Ninayemwabudu ni Mungu wa kweli, sio unabahatisha kwamba kuna Mungu aina gani.
Amen.
Mwabudu Mungu wa kweli, Mungu wa kweli ambaye Ibrahimu alimtumia Mungu wa kweli akahesabiwa kuwa na imani. Ibrahimu ni mtu wa imani, alisubiri mpaka mtoto wake wa pekee alipozaliwa Isaka, japokuwa ilifika hatua mke wake alimshawishi kwamba ukazae na Hajiri. Alizaa na Hajiri mpaka leo imeleta tatizo. Ndio maana kule Palestina sasa hivi na Israeli ni vita. Ile ni tatizo la mwanamke, alifanya tatizo la mwanamke. Ndugu zangu, kuna somo lingine sema kurejeshewa utawala wetu. Kurejeshewa nini? Utawala. Unajua wakati mwanadamu alipofukuzwa katika bustani ya Edeni, alinyang'anywa utawala. Mwanaume amepewa kutawala, mwanamke amepewa kutii ile utawala. Lakini leo hatunayo. Leo hatunayo. Hakuna kutii. Kwa sababu tumenyang'anywa. Utajiri tumechukuliwa, heshima imeondoka, utukufu umeondoka, tumebaki hatuna kitu. Turejeshewe. Tunarejeshewa wakati tumemwamini Mungu. Wa Pentekoste tujikite katika imani ya kweli ya kumjua Mungu. Kama tuna ngoja niwaambie ndugu zangu, unajua imani ni ngumu sana. Nadhani leo huko jana tunakutana na Bible Day, tunakutana na mahubiri wengi wengi. Tunafikiri wale watu wengine ambao wanataka tu upako ule wa mafuta, unafikiri leo hawajaweza tena kanisani? Wewe baadaye kuangalia runinga yako, kama hujaona watu wenye kwenye ile ibada, watu wanasongana kama wenyewe wanakufa. Ile chupa hii, chupa moja ambayo iko kule shilingi ngapi? Sawa. Basi kidogo. Kwa mahubiri wa wengine nje 1000, kwa wahubiri wa nje 10,000. Na watu wananunua.
Amen.
Si maji ya baraka.
Sio moja tu, wanunua nyingi,
Ha? Sio moja tena, wananunua nini?
mtu ananunua sita saba za uje
Eh.
Anakuza ile na hiyo hela anapata wapi? Na usishangae ni wengine wetu kutoka hapa. Mwamini Mungu wa kweli, jitembelee kiimani, umekuwa wewe. Yule mtoto mchanga sasa hivi analelewa na baba yake mama. Lakini baada ya siku chache unafikiri atamzuia vile? Hawezi kumzuia. Si amejiwezea mwenyewe sasa. Leo anasuiliwa, anakubali. Wakati ulipookoka ukiwa mdogo, umelelewa, umefundishwa fundishwa, umefundishwa mambo ya imani. Leo bado unalelewa kinyonge nyonge. Hamnaga hiyo, tumeokolewa. Tulipookolewa tumefundishwa namna ya kumtumikia Mungu. Namna ya kumtumikia Mungu mojawapo ni kuwa na fedha, maana mchungaji Manyara amenitumia. Tena waambie nimetuma nini? Ni wa kwanza mimi kufanya hivyo kwa sababu 25, 24 kwenye maono ambayo Mungu amenipa kwa Manyara. Mwaka wema wake. Hebu some nasemaje? Zaburi ya 65 mstari mdogo wa 11 nasemaje? Nasemaje? Zaburi mstari 11
Zaburi 65 mstari wa 11 nayo imeandikwa,
unasema,
umeuvika mwaka taji ya wema wako,
umeuvika mwaka taji ya wema wako,
mapito yako yadondoza unono.
mapito yako yadondosa unono. Haleluya! Mwaka ni mwaka wa kumwona Bwana. Kule kanisani kwangu nimesema ni mwaka wa kumtumikia Mungu kwa nguvu zote, kwa mali yetu, kwa mawazo yetu, kwa kila kitu. Nitamtumikia Mungu wangu, nione kama nitakuwa maskini. Ni mwaka wa kumtumikia Mungu, amefika mwaka wa baraka, ni mwaka wa namna yake, ni Mungu wa baraka. Basi mwaka wa Mungu kwetu kule tulikotoka, tulijenga makanisa mengi, tulikuwa na makanisa mengi ya maskini. Hata nikitoka kwangu sitapungukiwa, sitapungukiwa. Ili ya kweli, nyumba kwa nyumba, kutembea, kupanda milima na kushuka mabonde. Tuendeni kule nyumbani. Juzi nilikuwa naongea na askofu kuhusiana na matukio katika kanisa letu la Sinai. Kuna siku ya Sinai Day, kuna siku ya kina mama, kuna siku ya vijana, siku ya nini, mambo mengi mengi yalikuwepo. Lakini nilipokuwa Manyara, nilipokuwa askofu wa makanisa ya PAG, nikapata kijana mmoja kama huyu Sema, hajaoa, na miaka mingapi huyo? 29. Mimi nafikiri yule alioa miaka 30 30 kitu. Na ni mchungaji yuko Marekani. Akawakataza akarudi nyumbani. Mambo hivi kwa kufanya awe mchungaji, lakini mimi nilifanya awe mchungaji.
Amen.
Nilimpenda hata usiku wa manane unatembea naye, yuko vizuri. Yaani achoke halali. Wewe ukishamwambia kazi ya injili anasema twende. Ndio natafutaga mimi. Ni kama yule mbwa anayejua kuwinda. Kwa sababu kazi yako pengine inakubana, usipate nafasi ya anasema hii ni kazi nilikuwa nafanya nje, niko naye supu imeoza. Hamuoni mfano?
Amen.
Si kweli?
Kweli.
Kule kwetu nyumbani. Kwetu nyumbani wakati nalima shamba langu, washirika wanapiga jembe. Wanapiga jembe jembe inapiga soko. Nikasoma habari za Gideoni. Waamuzi 6 nilisoma. Kaambia watu wa pale wanakaa Sekemu. Akasema wana wa Sekemu, mko wengi mmejipanga, wanawake wazuri, wamepamba nywele zao na nguo ya pesa na wanaume. Kaambia sasa leo ni siku ya kumjua Mungu wa kweli. Kwa hiari yenu. Yule yote anayeogopa njia hii pande hii, kama mtu anaogopa. Kesho rudi, lakini leo jioni kwenye zoezi letu ondoka. Sio mchana. Peleke. Kweli? Kweli. Kweli walijitokeza. Hawakuona haya, wakaondoka zao. Chapu.
Wakaondoka. Walipoondoka nikawapa muda waendelee kuondoka. Nikamwambia hii gari ni treni haisimami hii. Kumbe wa kumtumikia Mungu wa kweli kwa nguvu zetu, kwa mawazo yetu, kwa mali yetu, kwa vitu vyetu, kwa wale waliokuwa tayari kwa ajili ya
Amina.